Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, naomba uwepo hapa usikilize vizuri. Mungu atasema nini juu yako jioni ya leo. Nakwenda kusoma katika kitabu cha waraka wa Ebrania sura ya 12 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengine wakati wa unajisi kwa hilo. Narudia tena, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengine wakatiwa unajisi kwa hilo. Tulikwisha kuomba kwa ajili ya neno hili. Wangapi wanaelewa neno amani? Amani. Amen. Wangapi wanalifahamu neno amani? Au nani aliwahi kuwa na amani? Kuna kuwa na amani, kuna kutafuta amani na kuna kuikosa amani. Lakini hapa tunachojilia ni kuitafuta amani. Amesema tafuteni kwa nini? Sio muwe na amani, itafuteni amani kwa nini? Kwa bidii. Ambaye anasema hata ule utakatifu ukiukosa kwa nao, huwezi kumuona Mungu kama hauna utakatifu na amani. Kwa hiyo ni swala muhimu sana kwa sisi tuliookoka kuitafuta amani kwa familia yako, kwa kanisa lako, kwa watu wote, kwa watumishi wa Mungu, kwa majirani zako. Ni vizuri na ni vyema ukaitafuta amani. Unapoitafuta amani, ule utakatifu unakuwa nao. Lakini kama hakuna amani, hakuna utakatifu, huwezi ukamwona nani? Mungu. Inawezekana tuko hapa lakini wengine hatuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kutafuta amani ni kitu cha muhimu sana kwa watu waliookoka, kwa sababu amani huwa inaleta kumjua Mungu. Amani huwa inakufanya ufanye kazi ya Mungu kwa upendo wa kutoka moyoni. Amani ya Mungu inakufanya wewe uishi na majirani vizuri. Amani ya Mungu itakufanya wewe uishi na familia yako vizuri. Amani ya Mungu itakufanya wewe uishi na washirika wenzako na watumishi wa Mungu vizuri. Lakini kama una amani na baadhi ya watu au baadhi ya mtu, hauwezi ukafaulu maisha ya kimungu wakati hauna amani. Hata Yesu anatajwa kwamba ni mfalme wa nini? Wa amani. Maana amani ni kitu ambacho wengi wanakitafuta lakini hawakioni. Sema amen. Amani tukiitafuta, amani ukiitafuta lazima utaipata. Tena amani haitafuti tu kama tunavyotafuta viazi. Anasema tafuteni amani kwa bidii. Kuitafuta amani kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hebu wangapi wana amani hapo? Usinidanganye, inawezekana amani. Wewe kama una amani nyosha mkono hivi. Haleluya, Bwana akubariki sana. Inawezekana ndani ya moyo wako una amani. Na ukikosa amani ni vyepesi sana kumkosea Mungu. Tafuteni kwa bidii ili uwe na amani na watu wote, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema kama huna amani na utafuti, huwezi kumuona Mungu. Wengine wanatafuta amani kwa waume zao, mwingine anatafuta amani kwa mke wake, mwingine anatafuta amani kwa majirani zake, mwingine anatafuta amani kwa ndugu zake, wengine wanatafuta amani kwa wachungaji wao, wengine wanatafuta amani kwa Wainjilisti, kwa walimu, kwa wazee wa kanisa, kwa viongozi wa makanisa. Maana ukikosa amani, hakuna siku utaomba Mungu akakusikia. Unaomba bila amani, unaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Tutafute kwa bidii amani. Wewe unajionaje ukiwa na amani? Sio unasikia watu walio na upendo wana amani, watu walio na amani wana furaha. Unajisikia yani wakati wowote kama uko mbinguni. Unajua watu wengi, Wakristo wengi wanaweza kutafuta vitu vingine, lakini amani hawana. Na ukikosa amani huwezi kufanya jambo lolote lile. Na ili uipate amani, tengeneza mambo yanayoharibika ili uwe na amani. Haleluya! Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kabla sijaokoka mimi nilikuwa jeshini. Kilichonifanya mimi niwe na amani kule jeshini, ziko suruba, unasulubiwa na mtu ambaye hata ni mdogo, unamzidi umri, anakusurubu tu, lakini unakuwa na amani. Ukimaliza kutekeleza ile adhabu uliyopewa, unakuwa na amani. Kwa hiyo nilijifunza kunidhamishwa, nilijifunza kunyenyekea. Ngoja mimi nikwambie, hakuna watu wanyenyekevu dunia hii kama wanajeshi. Hawapo. Mwanajeshi akiwa inama kwenda chini anaenda, simama juu anasimama, mbele tembea anaenda, crawl lalia tumbo anaenda, wala semi kwa nini lalia tumbo, huoni mimi na vidonda, anaenda. Pusha kwenye kokoto anapushi. Haleluya! Lakini watu walio wengi wanataka kuishi maisha ya utulivu, lakini amani hawana. Unapenda usibugudhiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda usibugudhiwe, kuwa na amani. Hata wakikuchokoza unakuwa na amani. Hata wakikufanyia nini unakuwa na amani. Tafuta kwa bidii uwe na amani na watu wote, ili usiukose nini? Ufalme wa Mungu. Sasa watu wengi amani hawana. Unaweza kuwa umetoka nyumbani huko njiani unawaza sijui niende. Hapo nishakwambia wewe, fuatilia watu walio wengi wanakosa amani hata kwenye michango, wanakosa amani hata katika maombi, wanakosa amani kwa vitu vingine. Je, fuatilieni. Hamjawahi kufanya research? Mimi nafanya research. Ukisikia kesho kama kuna mchango au kuna vitu fulani vinafanyika vya kimungu vinavyogusa pesa, watu huwa hawaji, wanasubiri ipite, ndio unaona watu wanapokujia. Maana yake hawana amani na michango. Haleluya! Hawana amani na kuifanya kazi ya Mungu. Utawaona wanazuka, utawaona ndio wanatokea. Nataka nikwambie kitu cha kwanza, tafuta kuwa na amani. Ukishamjua Mungu, ukamtafuta Mungu ukamjua, ndipo amani itakapokujia na vitu vingi vitakapokujia. Haleluya! Biblia inasemaje? Hebu nisomee katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 hapo. Inasemaje? Ayubu 22:21 inasemaje? Nisomee msomaji wetu.
Soma kwa jina la Yesu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyokuijia. Kwa nini anasisitiza mtumishi wa Mungu Ayubu kwamba ukimjua Mungu sana, ukamuelewa sheria za Mungu, ukaelewa maagizo ya Mungu, ukaelekezwa maagizo yote Mungu aliyokuagiza, ndipo amani inapokujia. Lakini kama humjui Mungu, huwezi kuipata amani. Alafu anasema ukishamjua Mungu sana, ile amani ikija, ndipo mengi yatakapokujia. Haleluya! Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana. Tafuta amani, usikose amani. Ukikosa amani, hata utakatifu hautakuwepo. Lakini ukiwa na amani, mengi yatakuijia. Niliwahi kusikia mtu anasema, mimi sina amani na mtu fulani. Kama alikufanyia nini? Sina amani naye. Kwanza natamani hata kutapika. Mtu wa Mungu huyu anasema, mtu wa Mungu anatamani kutapika, ameokoka. Amani. Nilisema amani ili uwe nayo, acha visa, acha uadui, acha mambo mengine ambayo Mungu Haleluya. Amani itakuijia na uwezi ukaipata amani kama utakwenda kwenye mambo ya shetani. Utakuwa na chuki, utakuwa na uongo, utasingizia, utafanya mambo yasiyofaa. Amani haiwezi kukuijia. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa anisalimii, sikujua kwa nini anisalimii, na mimi ninamsalimia nikamwona hivyo, lakini siku zimeenda naona mwenyewe ananisalimia. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Bwana. Nimeamini wewe ni mtumishi wa Bwana. Nilifikiri nitarudisha kizazi. Nikamwambia mimi toka nimeokoka, nimemjua Bwana, namjua Mungu sana. Hata ukifanya nini, mimi nitaendelea kuishi sheria ya Bwana. Haleluya. Amani ni nzuri wapendwa. Hata nyumbani kwako unaonaje ukiwepo na amani? Lakini kama kuna fujo pale nyumbani, hamna amani, mtavurugana. Hata Mungu ashushi baraka katika mji usio na amani. Niliwaambia kuna baraka zingine zinakuja kwa juhudi ya mtu, sio za kimungu. Lazima muyaelewe haya. Kuna baraka za Mungu na juhudi, na baraka za juhudi za watu. Lakini baraka za Bwana hazina majuto. Haleluya. Baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu ziko automatically. Lakini ndio maana kwamba kama unatafuta pesa wewe, unatafuta mali wewe, usipomhusisha Mungu, pesa yako, mali zako haziwezi zikamgusa Mungu kwa sababu haziko katika mpangilio wa kumbariki Mungu. Lakini kama ziko kwenye mpangilio wa kumbariki Bwana, wakisema tufanye nini, unakuwa unabomoka nchi. Wakisema tufanye nini, unayaona maisha ya amani, unayaona maisha ya mema yanakuijia. Ulikuwa una nyumba unakaa kwenye kamsonge, leo unakaa kwenye siropu, hata kama ni imeezekwa na bati iko ya matofali ya block. Ulikuwa una amani unapoona watu wanavaa nguo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unayo amani, hata ukiwa na nguo moja unayo amani. Kuna kipindi nilikwambia ifike wakati ukatae kuonewa na Ibilisi, ukatae kuendelea kuyaishi maisha. Miaka 10 uliyoishi na tabu yametosha. Ufike sehemu ukatae, umwambie Mungu wangu, mimi siwezi nikaishi maisha ya namna hii na kutumikia wewe. Wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye mlinzi wangu, wewe ndiye afya yangu, wewe ndiye biashara yangu, wewe ndiye mtaji wangu, wewe ndiye dereva wangu. Utamwona Mungu anakuja kwako. Watu wengi wataki amani. Tunasikia nchi zinagombana za pigana kwa sababu hawana amani. Unaonaje ukiwa na rafiki mnapendana, kila wakati anakuja nyumbani kwako? Hapa umeamkaje? Mimi huwa kuna mpagani mmoja hajaokoka, hawezi kwenda mjini bila kupita nyumbani. Hata nisipokuwepo anapiga simu, mtumishi wa Mungu, nimepita pale nimekuta bado umefunga geti, naenda, tutaonana. Baada yake kuna kitu amejifunza. Kuna mama mmoja hata jana ulimuona wewe, anauzaga mihogo hii ya kubebea. Anasema mtumishi wa Mungu, ukinunuliaga muhogo tu unamaliza mihogo yako. Yuko muuza vitumbua pale sokoni hapo na rafiki zake na kina Hamisi. Huwa nikifika pale, mchungaji wangu onja. Sasa napata aibu kuonja, namnunulia. Nanunua. Watu wanaishi kwa amani. Kama huna amani utachoka. Kama huna amani stress itakuja. Kama huna amani, hata kama una pesa utazifaidi, maana unakaa ni mtu wa vurugu vurugu, unakaa ni mtu ambaye huna, yani hausikii amani ndani ya moyo wako. Amani inaleta vitu vingi sana. Tujifunze kuitafuta amani tena kwa bidii. Kama hauna shauri lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi labda mtu anitafute, mimi nina amani ya kila mmoja, au ameokoka hajaokoka, wa dini gani, wa wapi huko, mimi nina amani na watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, hebu angalia hizi kadi za ufadhili, maustazi wananiletea, wa Katoliki wanaleta, wapagani wanaleta, watu aina zote. Mtumishi wa Mungu, tumekuletea hii ufadhili, utakuwa mwezi wa ngapi? Ni furaha na amani. Alafu ukikaa na amani, wewe utakuwa ni mjeshi tu kila wakati, hakuna kununa. Mwenye amani huwa hawanuni, mwenye amani Ni mtabasamu, mwenye amani, hana chuki na mtu yeyote katika kifua chake, yuko openly, amefunguka, wala hawezi kufanya. Kuna mwingine hana amani hata na watoto wake, hana amani na watoto wake, yaani anaona kama wajakazi tu, anaona kama sio aliyapata wapi, ni maamizimu, hana amani nao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si najifunzaga kwangu. Mimi na watoto wangu, ukitukuta wauliza, ukikuta hata tuko Bukoba, ukitukuta hata tuko Musoma au sehemu yoyote, tunapiga story tu. Huwezi kujua ni watoto wangu, tunapiga story hata kutaniana. Mwingine watoto ni shetani. Kuna wengine wao wanaenda nao mle njiani, tunabadilishana mawazo, vipi? Ah, fanya hivi dogo, hebu fanya hivi. Sio kila saa. Nishawaambia wewe mpaka viboko. Una urafiki na watoto wako. Haleluya. Mimi nikipata kitu chochote nagawana watoto wangu. Namwambia mke wangu tumepata kahela mje ni hivi jamani, mjifunze kwangu. Awe mashahidi, awe mfanyakazi, awe mpita njia, awe nani, kama anaishi nyumbani, siwezi kumwambia watoto wangu nguo nikawaacha hapo, na wanunulia na washona, wanashona kila kitu na wapa kama ninavyowapa watoto wangu. Uliza, siwezi kubagua, maana mimi najua hivi na viacha, tunakwenda huko, tutakutana huko, si tutaenda. Watakao kwenda huko ndio tutakutana nao, lakini kama huendi huko hatukutani. Hatukutani wewe. Watu wanaenda Singida, wewe unakata gari la kwenda Kigoma, unakutana Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mnayoyaona ni ya muda wapendwa. Ni ya muda. Amani yako, mwingine hana amani, akimwona fulani ana simu anataka ichukue. Amani yake ije mpaka aibe. Amani yake ije mpaka afanye vitimbwi nini purukushani. Amani yako utaipata kwa kutafuta kwa bidii kupitia jina la Yesu. Utaipata amani, utaishi amani, utapata furaha katika amani hiyo. Biblia inasema wana nini? Wana amani nyingi waipendao sheria, wala hakuna la kuwakwaza. Tuna amani tuipendao sheria yako. Amani. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mmoja ulitangazwa, nakumbuka ilikuwa ni 90, walitangaza kule kwetu kijijini kwamba mtu yoyote awe mchungaji awe nani, asipokwenda sungusungu kulinda usiku tutamchukulia hatua. Nikasema hii vita imeanza, nibishane nao, sibishane nao. Mungu nipe njia ya ufunguo ili mimi siendi huko. Wakati wanalinda mimi niko mlimani. Siku moja mwenyekiti wa kijiji akanifuata, mchungaji, mbona tukuoni kwenye ulinzi? Nikamwambia, umemwona padri? Umemwona shehe? Mimi ni mchungaji, wakati nyinyi mnalinda mimi naomba Mungu msivamiwe. Wakati mnalinda naomba Mungu msiumwe na nyoka. Kwa hiyo mimi ni muombezi wenu. Akayapeleka huko. Watu wakasema, saa nyingine ni kweli, unajua msimamo wa kiwokovu, ukisimamia neno la Bwana, Bwana hawezi kukuacha. Tatizo watu wanajichanganya, anataka wokovu, anataka dunia. Simama kwenye msimamo wa wokovu na litetee jina la Kristo kwenye wokovu ulio nao. Hakuna watakachokufanya, kwa sababu Mungu ndiye Mungu wa dunia hii yote, ndiye Mungu wa mbinguni, majini, mashetani, watu wote wanapiga saluti kwa Mungu aliye hai ambaye sisi tunamwabudu. Kuna wengine wanamwabudu bila kumjua. Bahati nzuri wewe unamjua, amekuondolea shida, amekuondolea taabu, amekufanya watoto wako hata hawajaongezwa diripu. Kuna watu wana pesa wanateseka, wako hospitalini, lakini Mungu anakuona, hujapanuka moyo, hujapata kansa, kwa sababu Bwana anaijua fahari yako. Haleluya. Zaburi 119:65. Somea hapo. Zaburi 119 mstari ule wa 65.
Umemtendea mema mtumishi wako, ee Bwana, sawasawa na neno lako.
Zaburi 119:68.
Wewe u mwema na umetenda mema, unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizuilia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Isaya 48:18.
Isaya 48 mstari wa 18 nasema, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Amen.
Rudia tena, ni nzuri sana.
Laiti ungalisikiliza amri yangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Amina.
Amen. Haleluya. Amani. Wangapi tuna amani? Wangapi unaishi kwa amani? Sio amani ya muda. Masaa yote wewe una amani. Unavyoona unasikia amani ya Bwana inatawala ndani ya moyo wako. Yohana 14:27 nisomee.
Nasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amina.
Rudia tena. Amani.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ndio. Ndio.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amina.
Wala msiwe.
Woga.
Amani yangu nafanya nini?
Nawaachia.
Nani anasema maneno hayo?
Yesu.
Kwa nini anasema maneno hayo?
Tuwe na amani.
Haleluya. Anayasema maneno hayo baada kwamba anataka kuondoka. Anawaambia wanafunzi, amani yangu na waachieni, msifadhaike wala msihangaike. Iko amani yangu kuliko amani ya dunia hii, amani ya Bwana. Unakumbuka hata Yohana alisema, pendaneni, muwe na amani. Kama unayo amani utayaishi maisha mazuri sana. Kama unayo amani utatembea katika njia ya Bwana. Haleluya. Wafundishe watoto wako kuwa na amani. Kuna miti mingine watoto wapatana wanapigana kila leo, ndugu na ndugu, mdogo na mkubwa, mkubwa na mdogo, wanapigana, wanadharauliana, wanafanyiana hivi kwa sababu ya kukosa amani. Saa zote ni kuamua kesi. Wewe wafundishe kuwa na amani. Niliwahi kuambia kwa nini unatakiwa uwalee watoto katika njia ipasavyo, hata watakapokuwa wakubwa hawataiacha. Amani yako itawale. Hata unapotoa kitu chako uwe na amani. Usitoe ili mradi tu umemsikia mchungaji Lutta anahubiri ukasema wanatulazimisha. Hapana, toa kwa amani yako na upendo wa Kristo. Haleluya. Hakuna mtu atakayekuja mfukoni mwako akachukua kitu chako ili akakulazimisha umtolee Bwana. Inategemea unamjuaje Mungu, ndivyo utakavyomfanyia Mungu. Unajua watu wengi hawajaelewa. Unapokuwa umemjua Mungu sana na ukawa na amani, hauwezi kushindwa kumbariki Mungu kwa kile alichokubariki wewe. Sasa inakuwa ni shughuli kwa watu wa Mungu. Huwezi kuachilia mpaka ulazimishe. Huo sio utoaji wa Mungu. Kwanza unapotoa unabaki hauna amani. Haleluya. Wewe kama unaona amani hauna, usilazimike kufanya vitu ambavyo unaona kwamba huwezi kuvifanya. Tulia. Amani yako iamue moyoni mwako, ili Kristo atukuzwe kupitia amani ulionayo wewe. Leo watu wengi wameharibu, watu wengi wamemsahau Kristo, wanafikiri wachungaji ndio wanalazimisha kutoa.
Ukishamjua Mungu kayaishi maisha ya utakatifu, lazima utafanya tu, kwa sababu ni Mungu gani unayemwabudu yule ambaye humsikilizi? Na Mungu hawezi kuvaa suti kama mimi hapa akasimama kupitia mtumishi wa Mungu yoyote, hata mchungaji Lutta atampa maneno ya kuliambia kanisa kwamba kanisa lako lina upungufu wa kitu fulani. Na ndio maana unakutaka saa nyingine tunahubiri habari ya uchawi, watu wanakasirika. Tunahubiri habari ya kutoa, mnakasirika. Tunahubiri habari ya uongo, watu wanakasirika. Maana anayeipenda sheria ya Bwana hakuna la kumkwaza. Amani iko ndani ya moyo wake. Wakisema kutoa na luka, ngoja nimbariki Mungu wangu, amenibariki toka Januari. Lakini ukiangalia mali yako alafu ukamwangalia Mungu ukaona mali inafaa kuliko Mungu, hufai katika ufalme wa Mungu. Awe mchungaji au askofu, akiangalia mali yake kuliko kumwangalia Mungu, hafai katika ufalme wa Mungu. Tunachotazamia haya ya kutoa, haya ya kubariki, haya ya kufanya kazi ya Mungu ni ziada. Tunachokitazamia sana ni wewe, mimi na wewe tuupate ufalme wa Mungu, tusiwe watu wa kuhubiri wengine, kuwaonyesha wengine, kuwafundisha wengine, alafu sisi tuwe watu wa kukataliwa. Itashangaza, unazikosa mbingu, dunia imesimama, parapanda imelia, unakuwa ni mtu wa kuachwa, hakuna biashara tena, hakuna kazi tena, hakuna ualimu, hakuna uchumi nani, hakuna udaktari, mambo yote yamesimama. Unaulizwa ulifanya nini kwa kazi yangu? Ndipo utamjua mchungaji Lutta anafundisha vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Ndio utajua mchungaji Lutta anafundisha. Sisi tunachowafundisha umjue Mungu aliyekuokoa. Kwa nini alikuokoa? Hajamuokoa baba yako kama hajaokoka, au mama yako kama hajaokoka. Mbona hajamuokoa shangazi yako kama hajaokoka? Akakuokoa wewe. Alikuwa na makusudi ya kuokoa wewe ili uwe barua ambayo itasomwa na jamaa zako. Hii barua ili isomwe, uyaishi mambo ya Mungu na matakwa ya Mungu aliyokuagiza ukayafanye katikati ya makutano na makusanyiko, ukawafundishe na wengine kuyaishi yale ya kimungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri watu wangekuwa wanateseka makanisani? Watu wangekuwa wanasumbuka? Tukijijua tukajitambua kwamba sisi tumeitwa na Bwana. Kama ulikuwa unamiliki shilingi 10,000, Mungu ameshajua kwamba ndani yako kuna mzigo wa kusaidia na wengine, utamiliki zaidi ya milioni 200. Kama ulikuwa unamiliki milioni 200, utamiliki zaidi ya milioni 800. Lakini kwa sababu fahamu za watu zimefungwa, hayajafunuliwa kwao haya, wanafikiri kile kipato wanachokimiliki ndio haki yao. Sio haki yao. Anasema tutamiliki mara 100. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wametafuta njia, wanaona hela za watu wazichukueje, hela za watu wazipateje. Ama watu hawana amani kwa ajili ya kansa, hawana amani kwa ajili ya kisukari, hawana amani kwa ajili si ya magonjwa gani. Tutengeneze njia kupitia njia hiyo ili watu hawa wafanye hivyo. Hivi kweli, Bwana Yesu asifiwe. Watu sasa hivi wanasifu mchanga, wanasifu maji, wanasifu mikate, wanasifu vitambaa. Yesu ameachwa. Mwenye kazi aliyekufa msalabani ameachwa. Hakuna kitambaa kilikufa msalabani. Lazima tujue kama sisi ni wana wa Injili, lazima tujue kama tumefunuliwa na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, tuyaishi ya Kristo aliyetuagiza. Wakati anaondoka analiacha kanisa, anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, niamini mimi, maana nakwenda kuandalia, kisha nitarudi niwachukue, ili mimi nilipo na ninyi mwepo. Akawatahadharisha, akawaambia, baada ya kuondoka mimi watatokea watu makundi makundi, watajipatia wanafunzi wenye masikio ya utafiti. Haleluya! Nao watadanganya wengi, wakiwaambia yuko nyumbani msitoke, yuko jangwani msiende, maana tazama, palipo na mzoga ndipo tai linapokusanyika. Sema amen. Haleluya! Palipo na neno la Bwana, walioitwa na Bwana wanalisikia neno la Bwana. Nataka nikushauri, kama wewe unataka kwenda mbinguni, usiishi unavyotaka wewe, ishi kama Mungu anavyotaka.
Bwana anakuambia uza nyumba yako kwa kusikiliza roho ya Mungu moyoni mwako, uza. Lakini si kwa kudanganywa kwa ujanja wa aina fulani, kwa utafiti wa aina fulani. Hapana, nisikie neno. Haleluya. Namshukuru Mungu anatuambia mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Ndiyo neno hili la amani, ndiyo neno la kutoa, ndiyo neno la maombi, ndiyo neno la kufunga, ndiyo neno la kutazama yatima na wajane, ndiyo neno la kuuendea msalaba. Haleluya! Leo watu wamechakachua Injili, wanatafuta sifa, hawawaambii watu kweli ya Mungu, ili hayo watu wa Mungu wawe kamili, wamekamilika. Kila tendo wanalotenda ni mshukuru Mungu na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Hapana. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Narudia tena, ishi kama Mungu anavyotaka, usiishi kama unavyotaka wewe. Ipokee neno, ipokee neema. Leo Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe, tafuta amani, tafuta amani. Leo watumishi wa Mungu wanaishi kwa shida, wanaishi kwa taabu, lakini hawakutakiwa kuishi hivyo. Walitakiwa wayaishi maisha yaani wafurahie maisha ya kazi yao. Haleluya! Hakuna waziri asiyefurahia kazi yake. Ni kwa sababu gani? Anatimilizwa mambo yanayomhusu waziri. Na jamani, huko muendako, huko mliko, timiza matakwa ya wachungaji wenu ili waishi, watoe kitu ambacho kitawafaa nyie wahitaji. Halo, leo utakuta watu wamekaa wanamsema mchungaji wako, Mungu hajakubariki wewe, kama hata huwa watoto wako, kama hata leta kazi, kwa sababu unamteta. Mungu anamwambia Haruni, anamwambia Miriam, amjui huyo mimi ni mtumishi wangu. Sawa, alikuwa na makosa, lakini hakutakiwa kusema mimi huyo mtu analiona umbo langu. Nyinyi nasema na nyinyi kwa ndoto. Sasa kwa kuwa hamkusikia, mtapata baraka eti koma. Acha nini na watumishi wa Mungu kuwasema sema. Hawa navyo hata waacheni, nawaita. Waacheni kabisa. Wala sikuogopeshi, waacheni. Mtazama kwingineko. Haleluya. Juzi binti wangu mmoja yuko Dar es Salaam alipigia simu asema, mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Haleluya. Ubarikiwe sana. Baba, mafundisho yako mimi sijayapata. Natamani nirudi Mwanza. Haleluya. Wewe unajua, wewe unafahamu yuko huko Banana. Unamjua, tuko naye hapa. Muulize. Amenunua uwanja. Katuma pesa, nimenunua uwanja. Katuma pesa, nimemwaga mawe. Siligeuka mfukoni. Nani unampata wewe? Mchungaji anafikiria nafasi ya ile ya kufanyia haya. Unakwenda shambani unamsesea, afu wageni mawe. Muangalie wapendwa, haya yatakuwa hukumu juu yako. Haleluya. Kama una uwezo wa kuleta chakula, leta chakula. Una uwezo wa kupelekea mchungaji suti, mpelekee. Una uwezo, sio kumsema huyu hajaitwa kwa peke yake. Kwanza na yeye angefanya biashara kama ya kwako, angekuwa na kazi kama ya kwako, lakini wote hatuwezi kufanya kazi moja. Wengine wametengwa kwa ajili ya mtumishi. Narudia tena, usiishi kama unavyotaka wewe, ishi kama unavyotaka Mungu. Unapofika nyumbani uweze kujiuliza, Mungu, mimi ni namna gani? Kila siku natembelea, mbona sibadiliki? Naomba amani yako itawale. Utamuona Bwana anakuambia ni 1 2 3. Umekosea hapa, ufanye hivi, ufanye hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja anataka kukata roho, akasema asali, akasema anawaambia watoto wako, mimi siku nikifa niitieni mchungaji mtu aliye. Na kweli alikufa ni mwezi wa 4 ziki, na alifia kwenye mji wa mtu mwingine, akufia nyumbani kwake, kamtoa pale, ikaenda watu walikuwa wamejaa na kijiji chini hivi. Nafikiri watu wamefahamia kwenye kisima hili kwenye, maana sijawahi kuhubiri injili huko, labda nilihubiri huko, wale wanaojua kuhubiria huko kule sokoni kule kwa Kikasheka. Wanajua, kwa sababu ukiwaambia watu kweli, hata wakisema hamna kitu, watabaki wanatafuta ile injili na Roho Mtakatifu anawasadikisha.
Kwamba hiyo injili ndio ya kweli. Mimi mchungaji Lutta nikipenda kujipendekeza kwenu, nisiwaambie kweli, nitahukumiwa, damu zenu zitatakwa mikononi mwangu. Pokea injili iliyo hai, uishi injili iliyo hai, utabarikiwa kupitia injili hiyo. Hautabarikiwa kwa sababu mimi nakwambia mauzauza. Ukweli kwa amani. Nisomee kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 34:14. Niambie hapa. Soma.
Anasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate.
Uache mabaya ukatende, uitafute amani uifuate.
Mema.
Maana yake ukitaka amani tenda mema, na ukishatenda mema itafute amani. Ukiipata amani ifuate. Ukifuata utaishi maisha ya utauwa yenye kupendeza. Hata watu kama hawataki watataka, kwa sababu wakikuangalia wewe wanamuona Kristo uliyemwamini ndani yao. Sasa wapendwa wengi wamekaa hivyo, mimi sasa nimekata hata tamaa. Unakata tamaa ya kufanya nini? Endelea kuwa na amani, itafute amani, mfurahishe Mungu anapokufundisha wewe, usiende kwingineko. Bwana Yesu atusaidie. Hebu nisomee ile Marko 9:50.
Sema chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa ni chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkatae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Amen. Mkakae kwa nyinyi kwa nyinyi, akatae haya mabaya, mkakae kwa amani.
Amani.
Inawezekana hapo na waabudu una amani na mshirika mwenzako, unaendaje mbinguni? Unaabudu hapo mpendi fulani kwa macho ya ni hivi. Mambo yote ya mtu aliyeokoka, awe nani awe nani awe nani, ana cheo gani, uokovu wa mtu hautazami kwa matendo ya juu, ni ya ndani. Humu ndani pakipona na juu panapona. Ukiona mtu anabisa, ukiona mtu ni muongo, anasema mambo ya ajabu, maana yake wokovu haujaingia ndani ya roho yake. Roho ikipona, mwili unapona. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Ukijiona bado una adui, hivi inakuwaje? Haleluya! Uko ndani ya kanisa umpendi fulani, uko ndani ya kanisa hutaki kumsalimia fulani. Haleluya! Ngoja mimi niwaambie, ishi kama ninavyoishi mimi. Nakwambia, upende usipende, ishi kama ninavyoishi mimi. Nikisikia mtu anaumwa nakimbia, au ana pesa hana, nakimbia kwenda kumsalimia. Labda usiseme, nakuja ukipiga simu tu, ukizima simu dakika 20 nimefika. Kuna watu wengine hapa, Bwana Yesu asifiwe, unawafundisha watoto tabia mbaya. Ukumbuke huwezi kuwabeba mbinguni. Eti dandia mgongoni, leta mbeleko nifunge tuende naye mbinguni. Msiwafundishe watoto tabia mbaya za kutokumjua Mungu. Usiwafundishe kabisa, au sio watoto wako, ni wazaa kimwili, kiroho wako na mtu ambaye anafundisha mambo ya kiroho. Watoto wenu ni watoto wangu mimi. Ulielewe hilo. Sisi ni zaidi ya baba na mama aliyekuzaa. Kora alikuwa mkorofi, alisababisha watoto wake wakafa kwa sababu ya ukorofi wake. Na ninyi watoto kufundishwa vibaya, kuyakataa maneno ya Mungu, kataa. Mwambie baba hapa hamna, baba hapa hamna. Haleluya. Kuna mtu mwingine mama yake na yeye ndio wasiwasi haya ya kishetani basi akawachukua watoto kwamba twende mtoto, akamwambia mama, wewe unaniokoa kwanza, nimetangulia kuokoka kabla ya wewe. Niache, una mbinu za kunipeleka. Huyo ni mama na baba kwa muda wa mwili.
Akusomeshe, akupe ada. Ukishaolewa au ukishaenda kazini, sio mama tena akufuatafuata. Heri unaishi mambo ya Mungu ukiwa mtoto unayependwa na Bwana, ukiwaheshimu wazazi, lakini uyakatae ya wazazi ambayo nakwambia hayafai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nikitaka kuasi siwezi nikamwambia watoto wangu wasi. Nitawapeleka wapi? Siwezi kuwafundisha tabia namna hiyo. Wafundishe tabia ya kumtegemea Mungu, sio wazazi. Watu wanaomtegemea Mungu ni kama mlima Sayuni. Watoto wanaomtegemea Mungu utawaona wao kwa wao. Nilikwenda kwenye mji mmoja, nilifurahi sana. Wanahubiriana watoto, wanafundishana, anamwambia hapo umekosea wewe, wanasema Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wanaimba wadogo, hawajaanza hata shule. Maana yake hapa kuna kitu ambacho wanafundishwa na wazazi wao. Wazazi wao hawafundishi ukorofi. Mtoto wako simfundishe ukorofi, mfundishe kumjua Mungu na kuyakataa mabaya. Halo.
Amina.
Unafikiri mtoto wako mama ndio anaenda naye mbinguni wewe? Hawa ni wa muda, hawa ni wa muda. Hata watoto wangu wananiambia, ukicheza wewe mwenyewe. Si wewe umeoa? Ukicheza wewe mwenyewe. Mtoto akishajua kujitegemea miaka 17, 18 kwenda 20, muachie aamue mambo ya Mungu mwenyewe. Na nyinyi watoto msipelekeshwe, na nyinyi wamama msipelekeshwe na mtu aende kufundisha sheria. Fuata Mungu anavyokuambia. Huyo mtu umepatana naye kwa muda. Sisi tunachotegemea ni kwenda pale. Walio watakatifu ndio watakaoingia pale, hawataingia wazazi na watoto wao. Kuna watu wanafundisha watoto wao kuasi. Umemwona yule mchungaji hafai, wako huko hafai tena, mimi sina muda, atatoka wapo. Mpendwa, ojaka ojaka, uliza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alijifaragua, alikuwa anasoma Dar es Salaam kule, akajifaragua. Niliwaambia tuwe na amani katika mambo yote. Utakatifu hautakiwi ujikuze, ujikweze, unatakiwa ushuke, yaani uonekane kama mtu asiyefaa. Haleluya. Siku nyingine mimi nimekwenda kupeleka semina huko yale miaka 10 iliyopita 20, nikafika pale wakatengeneza maini, wakatengeneza kuku, nikabaki peke yangu kwenye chumba eti nakula peke yangu. Nikawaambia, nikatoka, hebu njooni hapa, kaeni hapa tuanze kula chakula. Anayeshika mguu wa kuku anakula, anayeshika anakula. Nikaonyesha upendo ambao ndani yangu nilikuwa nasononeka kuwaona hao watu, kuku mzima ameletwa kwangu alafu niendelee kuteseka. Hapana, njoo tule.
Amina.
Mungu amekupa vitu vitumie.
Amina.
Uwezi, wengine hawana amani kwa ajili ya mali zao. Hana amani kwa ajili ya shamba lake. Haleluya.
Amina.
Jamani, mimi nikwambie mali, jifunzeni kwangu. Mimi hata nikileta viazi na gawa, nikileta maharage na gawa,